Vipi mtazamaji wa Kishamba Media, karibu tuendelee kupeana taarifa za kimichezo. Tunafahamu weekend hii ni weekend ya michuano ya CAF, sio mengine ni kwa ngazi ya klabu Wekundu wa Msimbazi pamoja na Young Africans watashuka dimbani kwa ajili ya michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bila kusahau Azam FC pamoja na Singida Black Star pamoja na KMKM wao watashuka dimbani kwenye michezo ya kombe la shirikisho. Mimi ni Binti Poi Meldapo, karibu tupeane taarifa mbalimbali za kimichezo. Nipo na shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, sio mwingine ni Daktari Moni Mo, daktari wa Simba huyu. Tutaenda kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho anakiona, mtazamo wake ni upi. Timu yao imeteuliwa kuwania tuzo za CAF kwa ngazi ya timu, lakini pia mchezaji Shomari Kapombe na yeye anawania kwa upande wa wanaume kwa ajili ya tuzo binafsi. Yote kwa pamoja tutazungumza nao, lakini Young Africans naye atatolea neno vipi, nafasi ipo haimo, mbona kama wameanza kushuka shuka? Yote ni yeye ni mtu wa michezo, tutaenda kuzungumza naye. Endelea kufuatilia Kishamba Media. Mimi ni Binti Po, Director Moji yuko nyuma kamera. Daktari Mo, mambo vipi?
Nimependa sana hiyo introduction. Wow. Superb.
Ushaanza kunipanga.
Fantastic. Marvelous. Wow. Ah!
Utapeli utaacha lini?
Hongera sana. Mimi sinajua vitu vizuri babu. Sikutapeli hapa. Imeida. Na kuelezea umeintroduce vizuri kama vile ni kama vile nasikiliza unaripoti BBC au unaripoti Al Jazeera. Kumbe ni just introduction. Wow. Kishamba ananufaika na wao sana.
Twende kazi kwenye ligi ya mabingwa. Asante, lakini kama ni ya heri.
Unafikiri kutapeli?
Nimetoka kukusikiliza sasa hivi unamtapeli mtoto wa mtu, kwa nahisi kama na mimi utanitapeli. Tena tukazungumzia kimichezo, ligi ya mabingwa barani Afrika, mpo nyie ambao nyie ndo mna asilimia kwenye zile 100, nyie mna asilimia 50 za kuvuka kwenye hatua hii, japokuwa tunafahamu ni mpira. Tuambie kwanza namna ambavyo kocha wenu ameanza na we nini ambacho umemwona kocha wenu pamoja na mechi yenu ambayo inafuata na mpinzani alipo mbele.
Tuko vizuri. Wana Simba wa club, wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kokote waliko duniani, Tanzania hii, ukanda huu wa CECAFA, manake Afrika Mashariki na Kati, bara Afrika kwa ujumla, na wale walioko nje ya bara Afrika, wanapaswa kutembea kifua mbele kama wamepigwa ngumi ya mgongo, kwa sababu tunayo timu ya kushindana. The competitive club and the winning team we have. Tuna timu nzuri ya kujivunia nayo. Tuna benchi la ufundi bora linaloongozwa na meneja mkuu Dimitar Pantev. Siku zake 10 tu ameionyesha dunia kwamba yeye ni mwalimu wa aina gani. Type of play, muundo wa mfumo wa uchezaji, kasi, spidi, kutengeneza nafasi nyingi na kuzitumia kadri iwezavyo. Tumeshuhudia chini ya Dimitar Pantev kutoka Bulgaria.
Kwa mchezo mmoja mmepima hivyo vyote.
Nikisema vingine utasema na kutapeli hapa, lakini ndio uhalisia nakwambia.
Sasa tunazungumza kwenye uhalisia.
Haihitajiki upate mitihani 30 kumtambua mwanafunzi mwenye akili darasani. Ni mtihani mmoja tu utajua hapa hiki kichwa mathematics kinajua au physics na chemistry inapanda. Umeelewa? Mchezaji mzuri utamjua kwenye mechi yake tu ya kwanza, ile first touch yake, receiving ball, namna anavyopiga pasi, namna anavyotengeneza nafasi, namna anavyojiposition timu ikiwa haina mpira na timu ikiwa inamiliki mpira, utajua kabisa hapa mali. Dimitar Pantev tumetumia siku 10 tu kujua kwamba huyu yaliyomo yamo, pira matatu limelipa. Mimi kwangu ni bigi yes. Angalia magoli ambayo yamefungwa na klabu ya Simba kwenye mechi ya CAF Champions League round ya pili kwenda kwenye group stage qualifier. Angalia ni magoli ya aina gani. Ukitizama goli la pili ambalo klabu ya Simba tumepata kupitia Kibu Dennis Prosper Norway, mchezaji ambaye mwili uko Tanzania, akili iko Ulaya. Kibu Dennis Prosper baada ya kukaa muda mrefu hajapata game momentum nzuri kama ile, hajafunga goli, juzi anarejea kwenye piki yake, kwenye ubora wake. Kabla ya goli, angalia ile build up phase ilivyotengenezwa. Yakubu Sulemani, Jitu Mwitu, miraba mine, mikono sita, mtoto wa Kizanzibari anaanzisha build up kwenye eneo la nyuma kupitia Beki wake center back Chamou Karaboue ana receive mari, anaita kwa Nabi Kamara, kiungo mkabaji intact typical defensive midfielder, ana receive mari, anasema sitaki kuharibu shughuli ya wana Simba. Ya Dr. Mo wako Dar es Salaam wananiatizama, midomo yao naijua. Akaamua kudonate upendo. Pasi ikaenda kwa Abraham Morris. Abraham Morris akasema hii sio saizi yangu. Akaipeleka kwa Shomari Kapombe, show me the way. Moja ya mabeki bora dunia Afrika kwa sasa, Shomari Kapombe, ambao wanawania tuzo ya wachezaji bora wa ndani barani Afrika. Akasema hapana, mimi kazi yangu ni kuanticipate. Nafanya nini? Anticipation. Na anticipate kuna eneo la wide space ya kulia, kwenye flank huku, ili nitengeneze hii shambulio liwe bora, lizae nafasi ya kufunga goli. Shomari Kapombe ana anticipate kuna eneo la kulia, aitengenezea mazingira mazuri, lakini anasema hapana, haitoshi, hii sio nafasi yangu. Unaona vizuri? Hii sio nafasi yangu, ngoja niipeleke kwa mwenye nafasi yake anayedeserve. Ngoma anaitwa kwa Jonathan Sowah, miguuni mwake. Jonathan Sowah anaweka kibaskeli kama cha Cristiano Ronaldo, anapiga chenga wachezaji wawili watatu, anaingia kwenye boksi 14 zone, 14 zone, anaangalia anasema hapana, mimi siwezi kufunga hapa Imelda. Yupo mtu anaweza kafunga aliyepo nafasi nzuri zaidi yangu. Anamtizama nyuma, anamuona mtoto wa Kigoma Kibu Dennis Prosper, anawekewa pasi ya kisigino, pasi ambayo alipiga Pele mwaka 1994 kwenye World Cup. Hujazaliwa Imelda wewe.
Sikuwepo kabisa.
Mwaka 94 hujazaliwa, ili apigwa pasi ya kisigino inamfikia Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper baada ya kupokea ile pasi, kwa ubora ambao anao Kibu Dennis, kwa 4 parameters au 4 articles ambazo anazo Kibu Dennis: ball brain, ball balance, ball technical, ball fitness. Unanielewa vizuri? Ball controller. Ule mpira na receive hakusubiria, akashirikisha ubongo wa maamuzi. Ubongo wa maamuzi. Ule ubongo wa maamuzi ukawamrisha musculoskeleton, maana yake kiunzi. Mfumo wa kiunzi mwili, maana yake mifupa na muscles, ukaamrishwa kwamba huyu ageuke haraka alafu apige pigo la kumua jogoo. Ngoma inapelekwa faposi, kipa la mashariki, ngoma inaingia magharibi. Tunapata goli ambalo kwa mara ya kwanza zaidi ya miezi mitano nyuma sijawahi kushuhudia goli ambalo limetengenezwa kwa build up phase kubwa ya kimuundo, mtiririko mzuri, progression nzuri kama juzi dhidi ya Nsingizini ya Hotspurs. Tafasiri yake nini? Tuna mwalimu mkubwa wa viwango vikubwa anayejua mtiririko mzuri wa mfumo wa mpira unachezwaje. Kawatengeneza wachezaji katika mizania mizuri ya kushindana ili tupate magoli, sio papatu papatu, ni magoli ambayo yametokana na mfumo mtiririko bora wa mpira wa miguu, technical approach ya mwalimu ala juu.
Kwa hiyo hii Simba ambayo imesheheni kwenye benchi la ufundi kama ambavyo unavyozungumza pamoja na wachezaji ndio ambayo ilikuwa inahitajika kuirejesha ile Simba ya miaka kadhaa nyuma.
Hii ndio Simba ya asali na maziwa. Kamwambie Priska Kishamba, Simba ya asali na maziwa tumeipata, ndio hii ya Dimitari Pantevu
Kwa ilikuwa inahitajika kina Soa na Pantev tu Simba irudi mlimani.
kabisa. Si umeona Imelda? Soka inapigwa kama vile PlayStation. Pa, pa. Yaani ile goli la pili ni sekunde 49 kabla goli haijaingia. Ni pa Yakubu kwa Shamu, Shamu kwa Nabi, Nabi kwa Morris, Morris kwa Kapombe, Kapombe kwa Jonathan Sowah, Jonathan Sowah kwa Kibu Dennis, Kibu Dennis Kamba. Goli la pili. Yaani ukiwaambia timu hii imepata ushindi, ni ushindi unaoonekana kwa uwezo uwanjani wa kucheza mpira, ndio Simba ya kucheza boli tembee ndio hii. Tunakuja goli la tatu. Si unanielewa vizuri lakini Imelda, usiseme na kutapeli Imelda.
Yaani mimi nakupata.
Ah, maneno mazuri sikutapeli, nakwambia ukweli.
Hapa ndio unapozungumza ukweli.
Angalia goli la pili. Goli la pili.
Goli la tatu tunaenda.
Goli la tatu sero. Goli la tatu angalia. Imeanza katikati, imeanza kwa Yakubu Sulemani. Ikapelekwa kwa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe akamletea Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma akamgusia, akadonate upendo kwa Nabi Kamara. Nabi Kamara akasema hapana, mimi napiga kisigino tu. Akapiga kisigino pap, pasi ikaenda kwa Abraham Morris. Mimi namuita New King Lionel Messi Abraham Morris. Unaelewa? The new king of Simba Sports Club. Bwana mdogo ambaye hajabarehe bado, hata nywele hajaota, hata vinyweleo hajaota. Abraham Morris, kijana mchanga mdogo kabisa, wewe unamshinda umri.
Bado mbichi.
Mdogo wako yule, mdogo wako wa mwisho yule.
Nimezeeka.
Unaelewa vizuri? Analetewa ile pasi Abraham Morris. Ile pasi aliopiga Abraham Morris. Kama hauna ubongo wako haufanyi kazi vizuri. Unajua ukisoma anatomy and physiology na kupea kwenye medicine kidogo. Ukisoma anatomy and physiology kuna kitu kimoja inaitwa central nervous system. Hiyo ni topic. Central nervous, ambayo topic hii inazungumzia ubongo, ufahamu wa ubongo na namna ambavyo umejengwa na kazi zake, its and its function. Ubongo ambao ndo central nervous system unaundwa na vitu vitatu. Kuna central nervous system yenyewe, kuna ubongo wa mbele, ubongo wa nyuma na ubongo wa kati. Umeona ugwe mgongo. Kwa hiyo kama hauna ubongo wako wa mbele, forebrain haifanyi kazi vizuri, ile pasi upigi. Lakini kama fitness level yako ni ya mashaka, unatageuka kiuno ile pasi. Kama chakula chako unachokula wewe ni cha papatu papatu, sogea tukae, ile pasi upigi. Pasi imepokelewa kwa IQ kubwa. Tendo la kufikiria ndani ya sekunde 3, niipeleke hii pasi wapi, niipige umbali kiasi gani? Maana yake physics, chemistry na biology pamoja na hiyo biochemistry vimechanganywa kwa pamoja. Maana yake aliposimama Abraham Morris, umeelewa? Kwenye point aliyosimama, pigo la kuamuru mpira uende upite direction hii, maana yake ameshirikisha nini? Central nervous system. Umeelewa? Ubongo ambao una forebrain, midbrain na ubongo wa nyuma. Unaelewa? Kuwa calculate ni umbali kiasi gani ambako atapiga kutoka aliko mpaka umfikie mpira Kibu Denis. Hiyo ni physics, distance and velocity. Hiyo physics, unaona vizuri? Kujua nipige kwa nguvu kiasi gani, yani kani ya msukumo ni force kiasi gani ipige hapa, ni apply ili mpira ule umfikie Kibu Denis miguuni mwake. Hapa katikati pasipo kuna bwege yoyote wa kuzuia. Hapo ni physics na mechanics imekaa hapo.
Hiyo ni Simba ambao unaizungumzia hivi sasa.
Yes, akabendi kidogo, unaona mdogo akabendi, pa, ikapigwa pasi mpenyezo, inaitwa inner penetrative pass kule kwetu.
Hivi unaona kabisa wa malaika Mungu unavyochukua akili zao.
Naona mimi si unasema la kutapeli ndugu yangu, mimi sikutapeli. Huu ni pasi inapigwa katikati, inapita katikati ya center back wawili, mwanaume na nusu.
Utadaiwa na malaika wa Mungu.
Kibu Denis anaipokea, ana receive mari, kipa anakuja anamkadilia. Mwenyezi Mungu amewakadiria watu riziki, riziki ndogo za katikati na riziki kubwa. Kwenye huu ardhi ya mgongo, Kibu Denis anamkadiria kipa wa Nsingizini Hotspurs, wapi nimpelekee? Unaona vizuri? Kipa anakuja, inapelekwa mali, tunachukua goli tatu, tunakwenda kushangilia kwenye kona. Hii ndio Simba ambayo imeanza bila first 11 karibia 7.
Hapo bado Baba Jara hajaingia.
Jonathan Sowah yuko nje Merda. Unamzungumzia Kibu Denis ni first 11 material, yuko nje. Wa pili unazungumzia mtoto kutoka Kigoma, Yusuf Ali Kagoma, typical defense midfielder, yuko nje. Kwa Simba hii hatari.
Na watu wengi walizungumza sana Dr. Mo kuhusiana na mwalimu anavyofanya mabadiliko. Walifurahia sana kwenye eneo hilo la mwalimu Pantev maana baada ya kufanya mabadiliko.
Ndo Simba ya hatari. Simba ya asali na maziwa ndo hii. Yaani benchi una watu, ndani pia una watu, kwamba kikitoka chuma kinaingia. Alikuwepo ndani Neo Maema ambaye positive impact yake tuliiona namna ambavyo alikuwa anatengeneza mashambulizi ya hatari kwenye eneo la mshambuliaji la opponent. Lakini pia set piece yake ya mpira uliopiga wa kona ndio ilizaa goli kwa mchezaji mmoja aitwa Wilson Nangu.
Inaonekana sasa hivi Simba ikija masuala ya kona na foul mna watu.
Tuna watu wa kila idara sisi. Umeelewa vizuri? Tuna watu wa kila idara sisi.
Sasa huku nje ya uwanja sidhani kama kuna watu.
Wengi sana. Unjawanja wako wengi.
Sio wakaanza kuwachezea sasa hivi.
Hatuwezi kuchezewa. Sasa tumejipanga, tuko ndani, tuko vizuri. Nje. Wewe unaona beki kama Wilson Nangu. Wilson Nangu pale Uingereza anacheza. Wilson Nangu ukimpeleka Real Madrid pale hawezi kucheza yeye pia na Anthony Rudiger. Huyu Nangu Tanzania mwenzetu kwa uwezo ambao wanao pale Real Madrid anacheza mpira yule. Wilson Nangu ni mchezaji ambaye ni top defender kwa sasa Afrika. Wilson yupo Simba Sports Club. Na juzi Amescore. Ana goli la CAF Champions League. Kuna watu wameenda paka kwa mganga wa kienyeji wakapewa masharti ya kunyoa upara lakini bado hawajafunga. Unaona vizuri? Kuna mchezaji kapewa paka masharti ya kunyoa upara lakini bado hajafunga.
Si atafungwa lakini.
Atafunga wapi?
Kwanza ni yupi huyo?
Labda kamba za viatu.
Yupi huyo kwanza?
Hujui kule Mgogo wa Kijani kuna mchezaji kavaa kanyoa upara.
Si style.
Masharti ya mganga. Ah, style wapi masharti ya mganga? Ah, cheza na waganga wa Kinguji. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo imekosa wapiganiaji. Hata wale influencers wa Yanga hawana kazi yote pale Yanga, wafukuzwe. Kwa sababu kazi yao ni nini?
Sikuwaita mashabiki wengine waje uwanjani.
Waje bure. Kazi ya influencers wa Yanga, nisikilize bana Ahmeda.
Kama tajiri amelipa.
Kazi ya influencer wa Yanga au influencer wa klabu yote ni kushawishi wenzio waje kuiunga mkono timu yako kwa kuigharamia, sio kwa bure. Ina maana Yanga haina influencers wa kushawishi wenzao mashabiki kuja uwanjani.
Kuna vitu mbalimbali wamefanya, wanajisajili wanachama, kuna tofali la Yanga, kuna kununua jezi, wanasaidiwa.
Kipi? Jezi wamepewa bure pale Jangwani, mimi niliona siku ile.
Influencer au mashabiki?
Wote walipewa jezi bure, supu ya bure, chapati mbili za bure na tiketi ya bure kwenda siku ya mwananchi. Uongo? Wamenunua wapi? Kazi yao ni nini? Kama influencer wa Yanga anashindwa kuwashawishi wanachama wenzie na mashabiki waende uwanjani, huyo hafai kuwa influencer wa Yanga. Kwa uongozi wa Yanga ikatae wa influencers. Wale wamekuwa kama kupe. Kazi yao kunyonya tu, hawadonate chochote kwa klabu yao.
Kwa wana mchango.
Kwa sababu safari wanapewa bure, tiketi bure, jezi bure, supu bure, chapati bure. Na jana umesikia Godi Yanga ameomba apewe paka pilau la bure. Umesikia? Mpaka familia zao majumbani zikalishwa na GSM. Sasa si watamfanya na baba watu wote mvi mapema wakati bado kijana GSM. Kwa sababu shida zake zote za wanayanga wanampelekea GSM. Lazima kuwa kuna mutual benefit. Klabu iparticipate kudonate mchango na nyinyi na GSM na donate mchango.
Labda kwa sababu wana thamani ya milioni 100.
Ipi thamani ya timu kuingia bure? Hata Sinza Stars tuna thamani kubwa kuliko hata wao. Unanielewa vizuri? Wale ni wanachama wa ajabu. Mashabiki wa klabu ya Simba ndio mashabiki wa mfano barani Afrika. Sisi kupewa tuzo ya kuwa mashabiki bora na rais wa FIFA Infantino haikuwa bahati mbaya. Leo unaona klabu ya Yanga ndio klabu pekee ambayo imefanya vizuri miaka hii minne. Uongo? Mataji manne, imechukua ubingwa mara 4, imetufunga mara 6, FA imechukua mara 3, kombe la Ngao Jamii back to back, lakini wao wanashindwa kutulipia shilingi 5,000 kwenda kuiona Yanga uwanjani. Sisi Simba pamoja na kufanya vibaya misimu hii minne, lakini bado tumekuwa na mapenzi ya dhati na klabu yetu. Kesho kutwa mimi nimeshanunua tiketi.
Hujapewa hiyo? Wewe si influencer?
Nimepewa nani? Mimi nipewa nani? Sisi
Hadi influencer mnanunua wenyewe?
tunanunua wenyewe tiketi sisi, hatupagi tiketi, uliza.
Ume daraja gani?
Unaona? Hii hapa VIP. VIP hapa. Tiketi. Hii hapa VIP. Nimenunua tiketi tayari. Nishalipia VIP, maana yake kutoa hii hela 30,000 ya VIP, maana yake nimechangia mshahara wa Jonathan Sowah. Nimechangia mshahara wa Jean Chazi. Nimechangia bonus ya Abraham Morris mchezaji wangu pendwa. Nimechangia bonus ya mchezaji wa Kigoma Yusuf Ali Kagoma. Nimechangia mshahara wa Kibu Dennis Prosper kwa sababu timu yangu itapata mapato kupitia gate collection. Hii ndiyo kazi ya mwanachama na shabiki wa klabu ya mpira wote duniani. Unaichangia timu yako mapato kwa kwenda uwanjani na kwa kununua jezi ambayo imezalishwa na Jeruti.
Hivi Yanga wameshuka?
Wameporomoka sana kwa kila engo.
Kwenye ngo gani hapo? Wewe si mtu wa mpira?
Yanga wameshuka uwanjani on pitch, namna ya kucheza, lakini pili wamepoteza mvuto na very sad enough machawa wao, manake influencers wao pamoja na idara ya habari wameshindwa kuibrand timu yao, kuitengenezea ushawishi kwa watu. Simba hata kama inafaa vibaya, lakini bado kuna watu wana hamu ya kuiona Simba. Can you imagine? Simba imecheza South Africa, Eswatini, kule Eswatini dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Tumetoka kufungwa na Yanga Afrika kwenye dabi. Watu wana machungu moyoni, lakini wameenda nayo machungu wapi? South kule Eswatini. Wamesafiri kilomita nyingi, wametoa hela nyingi kwenda kuitazama timu yao. Ni mahaba ya ndani, ni mapenzi ya dhati.
Alafu kuna kitu mnatakiwa mchukue kwa Eswatini walivyoshangilia.
Mashabiki wa Simba ni mashabiki wa kuigwa. Yanga wanapaswa kuigwa kwa mashabiki wa Simba. Mapenzi na mahaba mashabiki wa Simba kwa timu yao hayana kipimo, hayamithiriki. Tumekaa miaka minne hatuna ubingwa, lakini bado tunakwenda viwanjani, bado tunasupport timu yetu. Na Jumapili inshallah wana Simba wote tukajae uwanjani kwa wingi, tuje tumpokee Dimitri Pantev, kocha matatu, pira tatu limelipa. Hakuna sababu ya mwana Simba kukaa nyumbani siku ya Jumapili. Benjamin Mkapa, timu yako inacheza.
Pikniki yako Benjamin Mkapa, outing yako Benjamin Mkapa, bichi yako siku hiyo Benjamin Mkapa. Njoo Benjamin Mkapa tumpokee Dimitar Pantev, tumpe ushirikiano aone kweli nimekuja kwenye timu ya mashabiki wanaopenda mpira, crazy fans. Unanielewa? Yes, sisi ndio mashabiki bora wa Afrika. Rais wa FIFA amesha prove hilo na ametupa tuzo. Hao Yanga ngogwe nyuma mwiko, timu yao yeye na wahitaji, hawataki kwenda uwanjani mpaka watangaziwe bure. Wamezoea vya bure bibi hawa.
Jumamosi.
Hawa tunaita bure bure FC.
Na wewe Jumamosi utaenda kushuhudia pira lao Jumamosi.
Mimi Jumamosi nakwenda ndio kumuona Mchizi Vunga.
Utasimama upande wao.
Mimi nitakuwa nimevaa jezi yangu ya Jayrutty. Jezi yangu bora kabisa, chapa Diadora, Jayrutty, then nitakuwa pale. Kwa hiyo wana Simba tununue jezi kwa wingi za Simba ambazo zimetengenezwa, jezi bora zenye barcode ya kuskani. Jezi ambazo zimetengenezwa na Jayrutty Investment Company Limited chini ya mkurugenzi Rwegasira. Huyu ametupa heshima wana Simba. Leo jezi yetu toka dunia imeanza, toka mpira umeanza mwaka 1965, kwa mara ya kwanza jezi yetu ya Simba inauzwa online, online purchase. Na Yanga waige sasa. Ukienda kwenye website ya Diadora www.diadora.southafrica, ukiingia pale unaikuta thamani ya jezi ya Simba kwa South African Rand 599, unanunua pale jezi yako. Ni mafanikio makubwa haya, ni heshima kubwa ambayo ametuletea Rwegasira Joseph chini ya kampuni yake ya Jayrutty. Unanielewa vizuri? Kwa kimsingi ni kwamba tumekuwa timu bora ya mfano, na msimu huu malengo yetu kufika nusu finali ya kombe la ligi ya bingwa barani Afrika. Tukifika finali tuchukue ubingwa. Lakini kwa sasa tuna kazi moja tu, hatujashinda wala Simba, hatujamfunga Singizini, bado mechi ni mbichi. Tuje kwa wingi Benjamin Mkapa. Hata kocha nimeongea naye Dimitar Pantev sasa kaka, unazungumza mimi Dr.
Ushapata namba zake.
Mo bwana, unajua amesema kawaambia wachezaji hatujapata matokeo. Kila mchezaji alale anajua hatujapata matokeo. Tunakwenda kuanza upya siku ya Jumapili. Wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi kuja uwanjani siku hiyo kuishangilia timu yetu na tusherehekee kwa pamoja kwenda kwenye group stage ya CAF Champions League.
Dr. Mo, tunatamani tupate maoni yako kuhusiana na miaka 5 ya hivi karibuni, namna ambavyo soka letu limekuwa kwenye. Dr. Mo ni mtu wa michezo, tunatamani tupate maoni yako kuhusiana na miaka 4 ya hivi karibuni kuhusiana na soka letu kiujumla, mpira wa miguu, mpira wa mikono, riadha, namna ambavyo serikali pamoja na wadau mbalimbali wanavyopambana kuhakikisha sekta ya michezo inakuwa.
Soka la Tanzania limepiga hatua sana. So far tuko ligi namba 4 barani Afrika, si unajua? Tuko ligi namba 4 barani Afrika, maana yake mpira wa Tanzania umekuwa. Sasa hivi ukiingia website ya CAF wametoa CAF ranking. Simba ni timu ya 5 barani Afrika kwa ubora. Labda nikusomee.
Tunafahamu hilo.
Yes. Kwa hiyo usiseme na utapeli, maana ukawi unanitapeli Dr. Mo.
Hilo ni kweli.
Hiyo ni kweli. Simba ni timu ya 5 barani Afrika kwa ubora according to CAF ranking. Na sasa hizo wametoka. Ingia website ya CAF utaiona. Ligi yetu aliyechangia mpaka kufika hapa ni klabu ya Simba. Tuna point nyingi sana ambazo tunaifanya tumeingia top 5. Na msimu huu inawezekana tukasogea mpaka top 3. Tukifika nusu finali ya CAF tutakuwa timu ya 3. Tukifika finali ya CAF tutakuwa timu ya barani Afrika. Makofi mengi kwa klabu ya Simba. Na ndio maana ndio klabu pekee kutoka ukanda huu wa CECAFA ambaye tumeingia kwenye nominee za timu kuwania tuzo ya timu bora ya kiume barani Afrika kwa mujibu wa CAF, sio mimi. CAF wameposti klabu ya Simba ni miongoni mwa vilabu vinavyogombania tuzo ya klabu bora ya kiume barani Afrika ya mwaka 2025. Uongo? Kama haumo kwenye orodha, timu yako ni Sala Sinza Star. Kama haumo kwenye orodha, timu yako wewe ni Sala Kibondo FC ya nyumbani kwetu Kibondo Kigoma. Kama wewe haumo kwenye orodha, timu yako wewe ni Sala Madenge FC. Tujiulize, nyuma mwiko wamo? Yupo Simba Sports Club, yupo RS Berkane ambaye amechukua taji la CAF Confederation Cup dhidi yetu sisi.
La ligi
Yupo Mamelodi Sundowns, yupo Pyramid ya Misri, yupo Constantine, yupo Al Hilal Omdurman, yupo Esperance de Tunis.
Sandawana.
Hao ndio wababe wa Afrika. Wao kama timu kubwa kama wanavyojiita, mbona kwenye nominee, kwenye tuzo za kuwania klabu bora Afrika ya mwaka, mbona hawamo? Tukawauliza Imelda.
Wanasema 2023 walikuwepo.
Hili swali mpelekee Kishamba, mpelekee Priska, mwambie Priska, Dr. Mo amesema kama wale Yanga wanasema wao ni timu kubwa, mbona klabu yao haijaingia kwenye kuwania tuzo za klabu bora za mwaka huu 2025 24 25 za CAF, mbona hawamo? Majibu usinipe mimi. Kamuulize swali hilo nani? Priska Kishamba. Kamuulize swali pia Dr. Mo amesema sisi tumetoa mchezaji anayewania tuzo bora ya mchezaji bora wa mwaka wa kafu wa ndani, Shomari Kapombe, show me the way, fullback namba 2 bora ya taifa hili la muda wote kwa miaka zaidi ya 10 na ushehe. Wao mbona wametoa nani? Kama wao wana Pacome Peodoh Zouzoua, kama wao wana Max Gali pia, wana Ibrahim Bacca, Dickson Job, kwa nini kwa tuzo hizi hawamo? Maswali mangapi hayo? Kaniulizia kwa dadangu Priska Kishamba, mwambie Dr. Mo amekuuliza maswali haya au hayo ambayo nimekuletea, tupate majibu.
Unafikiri nini ambacho kimesaidia sana au kimesukuma sana mpira wetu kufika huko ulikofika?
Jitihada kwanza za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yetu ambayo imeweka mazingira wezeshi, unaelewa zuri, kwa sababu mpira hawezi kupigwa sehemu ambako hakuna nini, mazingira wezeshi. Kama hapa tungekuwa kama unaona Al Hilal Omdurman hawana ligi. Kwa nini?
Kutokana na machafuko.
Kwao kuna machafuko kule Sudani, ndio maana hakuna. Sisi hapa machafuko hayapo, ndio maana ligi na Dr. Mo nakuwa na confidence ya kununua tiketi kwa sababu najua nikiingia Benjamin Mkapa ataingia salama, atatoka. Hakuna nini? Hakuna vurugu wala vita. Kwa hiyo kwanza tunaipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka mazingira ya amani na mazingira wenyewe. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa nani? Dr. Samia Suluhu Hassan. Naipongeza kwa usalama na ulinzi wa taifa hili kuendelea kuwa bora na kufanya mazingira wezeshi ya mchezo kuwa salama. Lakini pili, wizara yake inayoongeza Profesa Palamagamba Kabudi Mnyarukoro chini ya naibu wake Hamisi Mohamed Mwinjuma, chini ya katibu mkuu wake Gerson Msigwa, tunaipongeza wizara kwa kuunda sera bora za michezo nchini za kusimamia vilabu, lakini mazingira wezeshi ya miundombinu kuboreshwa. Viwanja Benjamin Mkapa wamefanyiwa innovation, bilioni 35 zimetolewa. Uwanja wa Uhuru umefanyiwa innovation, bilioni karibia 20 zimetolewa. Lakini kuna uwanja unajengwa kule Arusha, kuna uwanja Dodoma unajengwa watu 35,000, mabilioni ya hela. Kuna Gymkhana imefanyiwa marekebisho, naona Chani wamekuja hapa, imekuwa ni viwanja vya mazoezi na viwanja vingine kwa miundombinu na maboresho. Tunaipongeza serikali ya wizara kupitia wizara yake, unanielewa? Lakini tatu, tunapongeza vilabu na hasa klabu ya Simba kwa sababu ndio timu ambayo ina uhakika kuifikisha nchi sehemu kubwa. Kila mwaka ndio timu ya mwisho kutoka kwenye CAF Champions League.
Na imewafanya wengine pia nao wakachangamkiwa.
Uongo? Msimu uliopita ndio imefika finali, ina robo za CAF Champions League, robo 6, uongo? Za CAF Champions League 4, za CAF Confederation Cup 2. Timu kubwa barani Afrika upande huu wa CECAFA ni Simba. Mafanikio ya Simba yameamsha vilabu vingine, hata nyuma mwiko wameiga kwetu. Ndio maana wao booster imewapata leo na wao wako hapa walipo. Kwa tunawapongeza Simba na uongozi wao wote na wachezaji wote ambao wameshawahi kupita Simba, waliosababisha Simba kufika hii level. Imechangia ligi kukua na mpira wa Tanzania faje kufika hapa ulipo. Nne, tunawapongeza kia Dr. Mo, mashabiki wa mpira wa miguu wa ukweli, achana na nyuma mwiko, unaelewa? Mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamekuwa wakijitokeza kwa wingi ukipambania Simba yao kwenye shida na mkoani wapo, nje ya mkoa, nje ya Tanzania tunawapongeza maana wao wamepelekea mpira wa Tanzania kukua na kuonekana idadi kubwa ya watu wanaofuatilia mpira, na ndio maana wawekezaji kama Jeruti wamekuja Simba baada ya kuona kina Dr. Mo tuko kwa wingi, tunaipenda Simba na mashabiki wengine wa Simba tunasupport timu yetu. Kwa hiyo wakileta bidhaa zao watauza. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Tano, hutaki?
Twende baba.
Unataka tumalize? Tano, heshima kwa wawekezaji. Wawekezaji matajiri wa mpira nchi hii akiwepo Mohamed Dewji Mo ndio amebadilisha mpira wa nchi hii kufika hapa ulipo. Uwekezaji wake ndani ya klabu ndani ya miaka 7 iliyopita, leo Simba imefika top 5 ya Afrika. Kabla nakumbuka wakati tuko Polisi Messi Oysterbay alituambia mwaka 2018, nipeni klabu ya Simba kwa hisa 9% niifanye kuwa ndani ya miaka 10 ijayo itakuwa ndani ya klabu 5 bora barani Afrika. Leo hatupo 5 Afrika.
Mpo.
Hao ndio kwa maono ya Mohamed Dewji Mo. Maono ya Mohamed, makofi mengi sana kwa huyu ndio game changer. Mwingine game changer amekuja ni Jeruti kuja kuisaidia Simba. Bilioni 38.5 zimewekwa Simba kwa mwaka tunachukua bilioni 7.7, miaka mitano bilioni 38 ili Simba ifikie malengo yake.
Bila shaka weekend
Kwa uwekezaji huo bilioni 49 alizoweka bilioni 20 kwa Mohamed Dewji Mo na hela ambazo anazihudumia Simba leo zimefanya Simba kuwa timu tishio. Leo Mwarabu akipangwa na Simba analia, anashinda amejifungia chumbani kwake analia siku mzima. Zamani Kule CAF Champions League timu ikipangwa na Simba unafanya sherehe. Safari hii hakuna timu yoyote ambayo inaweza kupangwa na Simba wakafurahia, wote wanalia bilio, kwa sababu wanajua klabu ya Simba imebadilika, imekuwa ndio mkombozi wa soka Tanzania, lakini klabu ya Simba ni timu tishio kwa sasa barani Afrika. Ndio maana Mohamed Dewji Mo na hawa wawekezaji wa mpira ambao wamefanya kuwa mwepesi. Leo wachezaji wanalipa mahera mengi kwa sababu ya wawekezaji hawa. Leo mchezaji Simba kuna wachezaji wanachukua mpaka milioni 20 kwa mwezi, ni kwa sababu ya hawa wawekezaji. Leo unasikia mchezaji analipa ananunuliwa bilioni 1, bilioni 2, ni kwa sababu ya hawa matajiri wa mpira. Sisi tunawashukuru sana hawa matajiri wa mpira. Kwanza wasije kuwepo, sisi ya Dr. Mo angetujua nani? Unaona vizuri? Kwa sababu sisi tumefahamika kupitia mpira. Kwa hiyo tunawashukuru waendelee kuwepo, wabisupport hivi vilabu ili na sisi maisha yetu yazidi kwenda mbele.
Weekend tutaondoka na timu nne bila shaka.
Timu inaweza kutoka.
Tuko wanne, watano, mmoja lazima left.
Tunaondoka watatu. Tunaondoka watatu bwana. Tuko wanne, tunaondoka watatu.
Wewe na
Tunaondoka Simba, anaondoka Azam, anaondoka Singida. Hao ndio tunakwenda.
yaani nyie Simba ni wabinafsi, mnapenda jipenda wenyewe wenyewe.
Simba anakwenda group stage, Azam anakwenda group stage, Singida anakwenda group stage.
Asante sana.
Nyuma mwiko anaenda kusalimia ndugu zake.
Shukrani sana. Mtazamaji wa Kishamba Media, huyu ni Dr. Mo, tuko tunazungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ni weekend ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Tunaombea kila laheri, tunawapa kila laheri, kila mmoja akapambanie nafasi yake ili aweze kufuzu kwenye hatua inayofuata. Na Tanzania tukapate wakilishi wanne kwenye hatua ya makundi. Endelea kufuatilia Kishamba Media. Mimi ni Binti Po Imelda Po, tukutane wasaa mwingine.